Hayakuwa ni maneno peke yake ya kampeni. Tutarudi tukipata serikali, mama mboga ajengewe pia, awekwe mambo ya economic empowerment, asiende kuomba bodaboda ya mwingine, aweze kujinunulia bodaboda na riba ambayo iko chini, ama apate pesa ya kununua bodaboda. Hiyo ndio kazi imetuleta hapa. Mnataka tutembee tusitembee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee. Si umeona Profesa Kindiki? Huyu Profesa Kindiki wakati alikuwa waziri wa Interior akashikana na Rais William Ruto, wakasema watu wa mkoa Magharibi, Kaskazini, miaka mingi wameteseka, mulikuwa mnabaguliwa kupewa kitambulisho, unaambiwa uende ukuje sijui na nyanya yako, ukuje na babu yako. Ukija na nyanya na babu, unaambia hawa tumeangalia meno, hii meno inakaa kama sio ya Kenya. Ukiwauliza meno ya Wakenya inakaa namna gani, anakuambia ni nyeupe, hii kidogo sijui tumeona iko brown mahali. Ukileta hiyo, ukiosha meno, wanaambia wewe enda ulete shangazi yako. Ukileta shangazi, unaambiwa babu ya babu yako mwenye alikufa kitambo, uende ulete yeye, uambiwe wewe ni Mkenya. Rais William Ruto na Kithure Kindiki akiwa waziri wa Interior wakasema mtu wako hapa Mandera ni Mkenya kama Mkenya yule mwingine. Ile vetting ilikuwa inafanyiwa, msifanyiwe, mpewe kitambulisho vile mtu wako Kiambu anapewa kitambulisho. Na tukiwaambia two term, hiyo ni two term ya kuondoa ubaguzi wa vetting, muwekwe kama Wakenya wengine. Tuendelee tusiendelee? Rais William Ruto alifanya vizuri kutoa hiyo ubaguzi ile ya vetting wakiwa na huyu Kithure Kindiki. Kindiki ni fire si fire? Noma si noma? Kindiki fire si fire? William Ruto noma si noma? Mimi sitaki kuwa mwingi wa maneno, nataka sasa kwa heshima, oh, nilikuwa nitoe kitu, si ndio? Na mimi nitatoa shilingi nusu milioni, 500,000 kwa heshima ya huyu mjumbe wenyu Mheshimiwa Abdul Haro. Huyu akiwa Nairobi hatupei amani. Wakati wale watu kwa mitandao walisema ati ile barabara ya kutoka Mandera kwenda mpaka Isiolo ati hakuna mahali kunaitwa Elwak. Alikuja, aliingia bunge na fimbo kama hii, akaambiwa na bwana spika, wewe mbunge Abdul Haro hufai kuingia na kiboko kwa bunge. Akasema nataka nione hao watu wako hapa Nairobi wanasema hakuna mji unaitwa Elwak na hakuna Kotulo, ati hakuna barabara inajengwa, niwapeleke Elwak waone barabara inaendelea. Ni mtu wa bidii si wa bidii? Aendelee asiendelee? Haro aendelee. Sasa kwa heshima nataka nimwalike Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, kiongozi ambaye sio mkabila, kiongozi msomi, kiongozi wa maendeleo. Karibu sana Mheshimiwa Naibu wa Rais.
Asante, asante. Thank you, thank you. Haya, haya, haya. Elwak hoi. Elwak hoi. Elwak hoi. Asalamu alaikum. Leo ni leo, msema kesho. Si umeona viongozi wote wamekuja hapa? Si leo tumekuwa na wabunge wengi hapa wa kutoka kila sehemu ya Kenya. Si mumeona wabunge kutoka Central hapa na kutoka Pwani na kutoka Kisii. Sasa sisi zote tumefika hapa leo kwa mwaliko na kwa heshima ya mbunge wenu Mheshimiwa Kore. Kore anatosha hatoshi? Huyu Abdul anatosha? Huyu Abdul Kore anatosha ama hatoshi? Anatosha. Kore anatosha. Kore anatosha. Kore anatosha. Kore anatosha. Mimi nauliza hivi, huyu Kore anatosha ama hatoshi? Anatosha. Ni fire huyu Kore.
Ni fire, ni fire, ni fire, ni fire. Wacha nione wale nasema ni fire, ni fire, ni fire, ni fire, ni fire, ni fire. Mumeamua mtampatia two term. Huyu Kore, huyu Kore ni two term, ni two term, ni two term. Wacha nione two term ya Kore, two term ya Kore, two term ya Kore. Lakini sasa ile maneno Kore anawafanyia hapa katika hii constituency yetu, mwenye kumsaidia na kumsukumia hiyo maendeleo ni Rais William Ruto. Sasa kama mnapatia Kore two terms na William Ruto je? Na William Ruto je? Hata William Ruto ni two term. William Ruto ni rais wa two term. Ni two term. Wacha nione wale nasema two term ya William Ruto, two term, two term, two term, two term. Kwa hivyo tuendelee tukiwa hivyo. Bas, mimi nikubalieni niseme mambo machache ndio tumalizie. Ya kwanza nihimize ile imesemwa na wenzangu ya kwamba kwa muda mwingi sehemu hii ya Northeastern saa zingine ilikuwa inatengwa kimaendeleo, na Rais William Ruto ndiye rais wa kwanza ambaye amesema lazima sehemu zote za Kenya siwe sawa na siwe na maendeleo sawa. Ile maendeleo iko Nairobi iwe ndio maendeleo iko Pwani, Nyanza, Western, Rift Valley, Central na kila mahali, kwa sababu Northeastern ni Kenya kama sehemu zingine za Kenya. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Ndio Rais Ruto akanituma hapa siku ile kulikuwa na shida ya magaidi, na mimi hii Elwak nimekuja mara mbili tatu, na nishukuru wakati nilikuja hapa katika hiyo safari tatu, kuna safari moja nimeketi hapa na wazee, hiyo safari ingine mbili nilikuwa naketi na watu yangu ya usalama, lakini wazee wakatema mate, na leo vile nilitoka hapa nimekuja nikiwa tofauti kwa sababu ya mate wazee wa Elwak. Wazee wa Elwak ni fire si fire, noma si noma. Kwa hivyo mimi nashukuru na niseme ya kwamba Rais Ruto anaendelea na hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba